Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wasikilizaji wa kipindi chetu kama hiki cha Ramadhani ni message kwa waumini. Insha Allah leo naomba tuwe pamoja tukiangazia na kutambua yale yanayoharibu itikafu, ma yubtilu al-i'tikaf, yale ambayo yanabatilisha itikafu ya mtu akiwa ni mwenye kufanya itikafu. Kwanza kabisa linalofanya itikafu inavunjika aljimaa, ni kule mtu kufanya jimaa, naam, au alkhuruj min almasjid, kule mtu kutoka msikitini bila udhur, pasina haja, lighairi hajatin amdan au amdan, bila mtu kuwa na haja au kutoka kwa kusudi ndani ya msikiti au ile sehemu anayofanyia itikafu, basi itikafu yake inakuwa ni yenye kuwa batil. Itikafu ni ibada ndugu yangu, na lazima uiwekee nia. Wadhihab al-aql, na kule kuondokwa kwa akili, mtu kuzimia akawa mwenye kupoteza fahamu, basi mtu kama huyo anakuwa itikafu yake imevunjika. Bijununi au sukar, au mtu kupoteza akili kutokamana na uenda wazimu au mtu akalewa. Walhaidh wanifas, au mtu kupata haidhi au nifas. Hayo mambo yanabatilisha itikafu yako. Kwa hivyo ni Muislamu awe ni mtamayiz, awe lazima ayachunge hayo mambo na ayaelewe zaidi yapi ambayo yanaweza yakamvunjia ibada yake ya itikafu. Naam. Ma yustahabu, yale mambo yanayopendeza zaidi lilmu'takif, kwa yule mwenye kufanya itikafu. Ma yustahabu lilmu'takif ni yale mambo ambayo yanapendeza zaidi kwa yule mwenye kufanya itikafu. An yukthir min nawafil, awe ni mwenye kuzidisha katika zile sunna, yani kuzidisha katika sunan zile za nawafil, kuswali sana al-nawafil al-ibadat, katika zile nawafil kasalati, kama pia kule kuswali, wa qira'atul Qur'an, na kule kusoma Qur'ani kwa wingi. Mtu mwenye kufanya itikafu, mambo ambayo yanapendeza zaidi ni kule kuswali swala za sunna na ibada zingine na kusoma Qur'ani pia kwa wingi kwa yule mtu ambaye yafanya itikafu. Wa dhikr, na kuleta adhkar, kumtaja Allah kwa wingi na kuleta istighfar na kuleta tauba, wa qira'atul kitab, na kule kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma yukrahu lahu, mambo ambayo yanachukizwa kwa yule mtu mwenye kufanya itikafu. An yashghal nafsahu, yule akiwa yuwafanya itikafu yanayochukuza kwake ni kule kuishughulisha nafsi yake bima la yanfau, kutokamana na yale mambo ambayo hayamnufaishi, min alqauli au amal, kutokamana na mazungumzo, yani kutokamana na maneno au kwa kutenda matendo, yani ambayo hayafai kwa mtu mwenye kufanya itikafu, ni kule kuishughulisha nafsi yangu yake kutokamana na mambo ambayo hayatomnufaa, kutokamana na qaul au amal, kutokamana na matendo ya kuzungumza au kutenda. Al-imsak anil kalam dhann, kule kushikamana na maneno ya dhann, yani maneno ya dhanna minhu au pia yani mtu kujikaribisha na maneno ya kudhania dhania mambo ambayo hayapendezi kwa mtu mwenye kufanya itikafu. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie insha Allah ni mwenye kuyatabikisha haya maneno tuliyasikiliza na kuyaleta kivitendo, na tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tukubalie ibada zetu. Wa ila huna aqulu lakum ahsantum wa jazakumullahu khaira wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.